Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na leo tutaingia insha Allah mada ya 12 ambayo ni mwendelezo wa anwa'ul hajj, aina za hija au aina za ihram, na itakuwa ni sehemu ya pili, nayo ni at-tamattu. Naam, ndugu zangu Waislamu, aina ya pili ya ihram au ya hija ni at-tamattu. At-tamattu ni nini? At-tamattu maana yake ni kuhirimia kwa kukusudia kufanya ibada ya umra fi ashhuril hajj, katika miezi ya hija. Kisha baada hapo yatahallala minha, kisha anatoka katika ihramu hiyo, hatta yuhrima bilhaji yawma tarwiya, mpaka atakapohirimia tena kwa ibada tukufu ya hija siku ya mwezi 8 ambayo inaitwa yaumu tarwiya. Kwa hivyo hiyo wanaita at-tamattu. Kwa ufupi ni kuunganisha umra, unafanya ibada ya umra kwanza, kisha baadaye unavua nguo zako za ihram na unabakia kama kawaida, unasubiri mpaka mwezi 8, yani yaumu tarwiya. Siku hiyo ndio unaanza kuvaa tena ihram kwa nia ya kufanya ibada ya hija. Hii ndio wanaita atamattu. Na talbiyatuhu, talbia yake au nia yake, unasema labbaika umrata au labbaika biumrati. Fa idha arada al-ihram bilhajj, atakapotaka kuhirimia ibada ya hija mwezi 8, atasema tena labbaika hajjan au labbaika hajjatan au labbaika bihajjatin. Kwa hivyo talbia ni mbili. Wakati anapofanya ibada ya umra ataleta talbia ya labbaika umrata, yani nimeitikia kwa kutekeleza ibada ya umra. Itakapofika mwezi 8 ataleta tena talbia nyingine ya ibada ya hija ambayo atasema labbaika hajjan au labbaika hajjatan, yani nimeitikia kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, wa hakadha. Ama hukumu ya aina hii ya tamattu inajuzu kwa makubaliano wenye ilmu, na kwa wamethibitisha kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila alhajj, atakaye akasema Allah subhanahu wa ta'ala, na mtakapokuwa salama basi mwenye kujistarehesha kwa kufanya umra kisha ndiyo akahiji, kisha tena ndiyo akahiji. Naam, kwa hivyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba tamattu bil umra ila alhaji, kisha baadaye anafanya ibada ya hija. Ama suala la alhadi, kuchinja kwa aina hii ya tamattu, hii ittafaqa alulamau ala wujubi alhadi liman tamatta'a bil umrati ila alhajj, wamekubaliana maulama juu ya ulazima wa kuchinja kwa yule ambaye ameweka nia yake ya ihramu ya tamattu, ya kuunganisha umra kisha anafanya hija. Na hii wanathibitisha kwamba dalili iko wazi kwenye Qur'ani aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Basi achinje mnyama aliye mwepesi kumpata kwa yule ambaye atakayefanya ibada ya umra. Famastaisara min alhadi, basi achinje mnyama aliye mwepesi kumpata. Na ikiwa lam yajid, hakukuta au hana uwezo wa huyu mutamatti kuchinja, basi hukumu hiyo itaondoka na kwenda hukumu nyingine ambayo ya asiyam. Atalazimika kufunga thalathati ayyam fil hajj, siku tatu akiwa yupo katika hija, wa sab'ati ayyam idha rajaa, na atamalizia zile siku saba kwa sababu ni siku 10. Kwa hivyo siku tatu atazifunga yupo katika ibada ya hija, na siku saba zilizosalia idha rajaa ila biladihi, atakaporejea nyumbani kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayami fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, kisha Allah kamaliza tilka asharatun kamila. Basi Allah anasema asiyepata, faman lam yajid, asiyepata kuchinja, fasiyamu thalathati ayyam, basi afunge siku tatu. Wapi? Fil haji, azifunge siku tatu akiwa katika hija. Wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba mtakaporudi. Mwisho akasema tilka asharatun kamila, hizo ni siku hizo itakuwa ni siku 10 kamili. Kisha Allah akaendelea, hayo ni kwa ajili ya yule ambaye watu wake hawako karibu na msikiti mtakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ni kwa ufupi tu, mukhtasar shadid wal yasir, kuhusu swala zima la aina ya pili ya ambayo ni atamattu, ambayo ni kukushanya ibada mbili ya umra kisha baadaye ya alhajj. Wallahu a'lam wa ahkam.